Sana nikataka uliambiwa uliwafuata wachezaji uwanjani. Kwa nini uliingia uwanjani na ukataka kuwapiga wachezaji siku ile?
Ya mimi nilichukia sana wanangu, ile timu sio sisi ya kutoka nayo sare.
Uliwaambia maneno gani?
Kwa hiyo baada ya kutoka sare, mimi hasira zangu zilinishika sana na nilitamani niwakamate niwapige, sema tu ndio hivyo alinishika. Kwa kweli nilichukia sana. Si unanijua baba mimi ninavyoipenda Simba.
Ah, nakujua wewe.
Yaani mimi naipenda Simba na nitakufa juu ya Simba, lakini kwa wachezaji ninaambia, ila leo wamenifurahisha sana, wamenifurahisha.
Eh. Ah, leo amekufurahisha sana. Mchezaji gani ambaye amekufurahisha sana leo?
Mi wachezaji wale wageni wote nawapenda, japo siwajui majina yao.
Mm. Wote hata mmoja umjui jina lake?
Namjua yule Kibabago, Kibabage, Kibabage, ehe, namjua huyo mgeni huyo,
Kibabage. Nixon Kibabage. Libasa Gwe. Mgeni yule alofunga goli yule sasa yule.
ndo unanitajia jina lake pia nampenda.
Anaitwa nani? Libasse Gueye.
Libase Gwe,
Nani?
Libasi Gwele,
Mtu hatari kafunga goli. Goli umelitazama lakini.
naye nimeliona
Unalizungumziaje goli lake sasa?
nimelipenda sana. Yaani mimi kwa mfano tu Simba ile mwanangu yoyote akifunga mimi nampenda. Yaani wachezaji wangu wale hao walioingia sasa hivi hao wageni nimewapenda sana na wanaweza sana kucheza mpira, na nina imani tarehe 1 moto utawaka.
Tarehe 1 mwezi wa ngapi hiyo?
Watatu.
Hapo unazungumzia na Yanga. Yanga Africans, wananchi. Hii hapa Kome.
Moto utawaka.
Eh?
Hapo hamna huyo Kakome wala nani.
Eh.
Yaani moto utawaka.
Eh. Go, ujeuri unapata wapi kwa sababu umeshafungwa mara 6.
Ujeuri naupata kwa sababu naona wachezaji hao watoto walioingia sasa hivi wanajiweza. Yaani kwa kweli nawasifu sana na sijawapatia nafasi. Nikiwapatia nafasi niwapate, nitawapa hongera zao na eko zao na nitawasifu waendelee vizuri. Yaani mimi naombea Mungu tu waendelee vizuri ili tutoke katika mihangaiko hii, katika matusi haya, katika kashfa hizi. Unajua tunakashfika sana, lakini Mwenyezi Mungu atatujalia hiyo tarehe 1 tutauonyesha ulimwengu kama na sisi tunaweza.
Ukipata nafasi wewe mtu mzito sana Mama Boko ya kukutana na wachezaji wapya, ujumbe gani ambao utawafikishia wewe mwenyewe binafsi?
Yaani nitawapa ujumbe kwamba nawatia nguvu kwamba ni wajitahidi sana watufute sisi machozi, ni wajitahidi sana. Mimi singili sijui kwa Mangungu, sijui kwa nani. Mimi ninachowataka ni wachezaji, kwa sababu wachezaji ndio wanaocheza. Kwa hiyo natamani nikutane nao wachezaji ili niwaambie wajitahidi watufute machozi, na nina imani wachezaji wangu wanaweza, hasa kama hawa wageni, kwa sababu leo hata mpira nimeuangalia, wachezaji wanaweza kwa kweli.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante.
Una baya.
Sina baya, naipenda Simba yangu mpaka naingia kabrini, na nikifa Simba yangu ndo itanizika, anasema Mama Boko. Yeah.
Lema Kambuluta.
Ubini umenitajia ubini wewe.
Usisahau kuambia kwamba unafunga sasa hivi.
Umenitajia. Ehe, haya nyi watoto, nyi wachezaji, mama yenu sasa hivi naingia kwenye swala la kufunga.
Hata kikombe. Mara kunywa.
Kwa hiyo naomba wanangu yoyote anayenijua mimi mama yake Mama Boko anisaidie sukari, mchele, mafuta, unga.
Wachezaji au mashabiki sasa?
Wachezaji, mashabiki wananipaga.
Sikukuu mimi nataka nikununulie mimi.
Na hasa anayenipa sana pia namuomba Manara. Manara ndo ananiwezeshaga sana mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo naomba Manara, ananiambiaga kwamba mwezi wa Ramadhani ule uliopita alinijali, na sasa hivi namwambia Manara nafunga mamako. Kwa hiyo naomba ndio Yanga, lakini ananisaidia.
Manara Yanga yule.
Kwani mimi nimesema nikisema Manara ndo naenda Yanga?
Vipi kama GSM atataka kukusaidia?
Kwanza simjui.
Wewe mama mjinga wewe.
Sasa si msaada?
Simjui sasa.
Nyinyi si Waislamu?
Sasa nitaomba msaada wakati simjui.
Wewe mama mjinga sana.
Ndio maana nimeomba huko kwa Manara.
Kumbe unamuomba kwa unawafahamu tu. Yeye kakuona hapa Mama Boko mtu mkubwa au rais wa Yanga kwa sababu na Mama Boko mimi Muislamu mwenzangu.
Kwa futari wakiniletea napokea, sikatai, sio kwa matimu lakini. Futari nikipewa nayo yote hiyo GSM huyo nani?
Isiwe na masharti ya kuomba timu.
Futari huwezi kumlazimisha mtu wa mizamu.
Ukiitwa ukafuturu,
Huyo GSM. Mimi naogopa.
mbona mwanao alikamwa alikualika kwenye ndoa na si nini ukaenda?
Kwenye nini?
Ile uzinduzi
Nini inaitwa ile?
documentary.
Dokumenti.
Documentary.
Nilienda ile.
Sasa unaogopa nini ukialikwa kwenda kufuturu?
Naogopa tu, siwezi kwenda kufuturu. Ila mtu akinipa akiniletea nachukua. Naomba pia hata akipata, yani mimi ninacholilia futari, waniletee futari, mafuta, mchele, sukari kama nilivyoletewa mara kwanza. Kwa hiyo namuomba sana Manara anisaidia, ananisaidia sana kuhusu futari.
Kuku bado unapika pale?
Msingi sina.
Umeshakula mtaji.
Msingi sina.
Hamna kitu.
Kama unaweza Isaya Dede nisaidie msingi 100,000 tu.
Wai nyumbani, wai nyumbani.
Haya, asante.